Okay, yes, mambo vipi mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, ambapo kila siku unajipatia information, lakini pia unapata updates mbalimbali kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza, lakini pia unapata vipengele ambavyo vinaweza vikakuelimisha na kukujenga vizuri kiakili. Yes, na leo tuko na msanii ambaye amefahamika sana kwa sifa ya kutunga nyimbo nzuri, lakini kwa sasa ni msanii pekee ambaye anaweza kakaa kwenye chorus na akatisha kwenye hiyo nyimbo. Mfano mzuri nyimbo ya Chibonge ambapo msanii huyo yumo humo ndani na si mwingine ni Marioo. Na leo tutakuwa na interview naye kupitia hapa hapa Habari Kwanza. Cha kufanya nini? Usibanduke, kaa hapo hapo. E bana, kama nilivyokuambia hapo awali, mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, leo tutakuwa na msanii ambaye anafahamika sana kwa uandishi mzuri wa nyimbo, lakini kwa sasa ni msanii ambaye kumekuwa kwenye chorus yoyote anatisha. Bana, vipi?
Salama kabisa, ni kama kawa kama kawa.
Kama kawa. Bana, kabla ya kuandika nyimbo zako, kitu gani hasa ambacho unakizingatia?
Kwanza nazingatia tuko kwenye wakati gani, tuko kwenye muda gani, kwa sababu chochote kinachoandikwa au chochote kinachoandaliwa ni kwa lengo la kwenda kufanya vizuri, kuhit. Kwa hiyo mara nyingi huwa naangalia tuko kwenye wakati gani, nini kina trend, lakini kikubwa ni kutengeneza kazi, kuandika wimbo ambao utaenda kuingia kwenye mioyo ya watu ukaishi. Unajua kazi zinatengenezwa nyingi sana, watu wanaimba nyimbo nyingi, lakini nyimbo ambayo inapendwa sana ndio inakuwa hit song. Kwa hivyo
Nyimbo zako tatu ambazo umewaandikia wasanii ukipewa uzimbe wewe, nyimbo gani ambazo ulitamani sana kuzimba kipindi hiko bado hujajulikana kama mwimbaji, ulikuwa unajulikana kama mwandishi?
hapana, sina nyimbo ambayo nishawahi kumwandikia mtu kana naitamani yangu kiukweli.
Yes, nyimbo gani ambayo ulimtungia msanii afu ukaisikia ukaifeel ukasema bana, hii nyimbo nimeandika?
Zote nilizoandika nazifeel kwa sababu sichukuliagi poa chochote. Nahisi ni kazi yangu, kazi yangu. Kwa hiyo huwa nakaaga natulia naandika kitu.
Uhusiano wako wewe pamoja na Hanscana, tumeona Hanscana amekuwa mtu ambaye alikuwa anakupush sana kwenye kazi zako, kukuintroduce. Uhusiano wako wewe na Hanscana upoje
Hanscana ni yupo ndani ya management yangu. Mimi niko ndani ya Hanscana brand, ambayo Hanscana brand kuna watu wengi, kuna Aba Music imeungana na Hanscana brand, kuna Marioo mwenyewe na Empire yangu tumeungana na Hanscana brand. Kwa hiyo Hanscana ni mtu ambaye tunashirikiana kwa pamoja sana kwenye kazi zetu zote.
kwenye kazi zenu zote?
Yes.
Uasilia wa jina la Marioo, wengi wanachukulia kwamba Marioo ni wale watu zamani ambao walikuwa wanalelewa na mashuga mami. We hili jina ulilipatia wapi na halisi yake wa hili jina ni ipi?
Marioo ni jina ambalo mimi nilipatiwa na producer wangu wa kwanza kabisa, lakini anaitwa Kojo, lakini Marioo imetoka kwenye jina langu halisi ambalo mimi naitwa Omari.
Anaitwa nani?
Kwa hivyo wewe ni msomi, unaweza kuona jinsi gani Omari imepinduliwa kama Marioo.
Ikawa Marioo.
Yes.
Yes, bana, una mipango yote kuja kumanage msanii yeyote? Kwa kuwa tumeona wewe umeinuliwa, je, una mpango kuja kumuinua msanii yeyote?
Hii ni mpango mikubwa, ni mpango wa mbeleni sana, kwa hiyo siwezi kuizungumzia sasa hivi. Mwenyezi Mungu atakapofanya wepesi, akitujalia nguvu kama kawaida, uhai, pumzi, akitujalia nguvu za kufanya vitu vingi, tutafanya vitu vingi sana kwenye jamii.
Akitokea msanii ambaye ni underground akitaka kuandikiwa ngoma na Marioo, lakini pia akitaka ashirikishwe au wewe ukae kwenye ngoma yake, huwa unazingatia vitu gani hasa?
Kwanza mimi ninachozingatia kwanza, lazima hata kama hana uwezo wa kufanya kitu chenye quality, lazima aoneshe quality wake. Nikisema quality wake utakuwa unaelewa yani nini anacho, ushanielewa. Alafu baada ya hapo ni mtu ambaye kweli anataka kazi kwa malengo yapi. Unajua kuna mtu mwingine anataka tu bana Marioo anaandikia utufanye, alafu hana malengo yote endelevu. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo mimi naviangalia kwa haraka haraka, lakini kuna vitu vingi kati ya hivyo ambavyo naviangalia mpaka mtu afanye.
Kuhusu malipo.
Kuhusu malipo ni masuala ya ndani sana, lakini hivyo ndio vitu muhimu nafikiri tunataka kukifahamu sasa hivi.
E bana, sasa hizi tumeona zile tour za wasanii, msanii mmoja mmoja, labda msanii ana release ngoma yake afu anafanya tour mikoa mbalimbali kama ilivyokuwa mwanzoni, umepungua. Nini hasa kinatokea? Je,
Hiyo ni system ya kaka zetu, dada zetu ambao walikuwa wametutangulia kwenye game. Lakini mtu kama mimi Marioo na management na wana uzoefu mkubwa kwenye industry, ushanielewa sio? Kwa hivyo kuna mipango mingi ambayo ipo. Kwa hiyo naizungumzia tu kwenye generation yangu, kwenye mipango yangu mimi ambayo niko nayo, kwa sababu sijui nini ambacho kilikuwa wamekutana nacho au ilikuwaje, lakini nafikiri sisi tunajipanga kwa kuweza kwa sababu burudani yetu tunaitoa inafikia watu wengi na tunashukuru mapokezi yamekuwa ni makubwa. Kwa hivyo tunataka kupata time ya kuweza kukutana nao na kuweza kudiscuss vitu vingi.
kitu gani ambacho hukipendi sana kwa wasanii ambao wanakuwa upcoming artists?
Upcoming artist, kitu ambacho sikipendi ni unajua, unapotaka kupata, kwa sababu upcoming yote anatamani kupata nafasi. Na unapotaka nafasi lazima ufanye, jitahidi ufanye zaidi ya wanaofanya vizuri, au at least hata ukafanya level ambayo wao wapo, unaweza ukapata alau nafasi fulani. Lakini pia kwenye ufanyaji wako jaribu kufanya kitu ambacho unaamini kabisa nitaenda kushika watu.
Kila mtu, kwa sababu kama ambavyo nimekwambia hit song ni ngoma ambayo huwa inapendwa na watu wengi na ngoma zinazopendwa na watu ziko nyingi. Kuifanya ngoma yako ipendwe na watu wengi lazima ukae ujipange, utengeneze kitu ambacho kitaenda kuingia watu moyoni. Hivyo basi unatakiwa utulie, utengeneze wimbo ambao utaenda kugusa watu. Usiharakie tu hatua. Unajua usione kaka zetu walizotangulia kina Diamond, ushaona kina Ali Kiba, kina nani, nyimbo zao wanazozimba sasa hivi ni kwa sababu wanataka kuvuka level nyingine, waende sehemu nyingine, washike soko la sehemu nyingine, kwa sababu Bongo tayari au Afrika Mashariki tayari. Ushanielewa? Ndio maana wanaimba hata style ya muziki ambayo wanaimba, lakini utakuta kijana sasa hivi au yuko zake nini anataka kupata nafasi na yeye anaanza kuimba bwana, mtoto mmoja na shape, mtoto mmoja sio hapa kati mwembamba juu mnene, sio kifuani kumefanya.
Na zigo sijui
Yes, sio nyimbo ambazo zitaenda kumgusa mama ntilie, sio nyimbo ambazo zitaenda kumgusa bi mkubwa yuko nyumbani, lakini daku gumu kweli. Mama daku kweli daku gumu jamani, huyu mtoto kaimba daku gumu, yes.
wagusa wengi.
Kwa hiyo
Bana, tutegemee project gani baada ya hii project ambayo kusema kweli umeshirikishwa na ngoma inafanya poa ya Chibonge? Je, kuna project yote kubwa ambayo tutegemee kutoka sasa, na je, itakuwa ameshirikishwa mtu msanii kutoka nje ya Afrika au Tanzania?
na kwanza nashukuru kwa support kubwa ambayo watu wamekuwa wakinipatia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Na ngoma mbili sasa hivi zina hit sana, Chibonge inatosha. Nashukuru sana, sio kitu kidogo. Watarajie vitu vingi vikubwa na kama siku tatu hapa za kupumzika tutakuwa na jambo lolote linaweza katokea.
Kwenye hizi siku tatu.
Yeah.
Yes, bana, ni exclusive kabisa unaipata kutokea Habari Kwanza. Siku tatu zifuatazo Bwana Marioo ameahidi kutuachia kitu kikali sana. Ya bana, hebu tupruvie kwamba kweli wewe ni Marioo.
Na rangi yako black mimi nakuona white. Wewe. We kifupi nyundo nakuona gamunara. Na nakuona modo mwepesi. Japo chi chi chibonge achi chi chi chibonge I go by the name Marioo, oh toto baya toto badi